Well guys, harusi ya Juma Jux na Priscilla imekuwa pambe sana. Hii ilikuwa white party. I mean white wedding, sio white party. Okay. And watu walibaruza sana wa Nigeria na wa Tanzania. Well, today nimewaleteni top 10 ya Watizi na wa Niger waliobaruza kwenye hii white wedding.
Well,
Well, watu wengi walivaa na walipendeza na sijawapata wote, kwa hiyo hawa wachache niliowapata na nimewapanga just random. Wote utaniambia yupi ndio number 1 na yupi ndio number 10. Okay, let's get right into the video. Tunaanza na huyu hapa mwanadada Chioma, rafiki kabisa wa hii familia ya Prissy na mama yake. Hii ndiyo outfit yake aliyokuja nayo, imebamba sana and ipo so unique. Huyu ni Mnigeria by the way. Tumeona akiwa so close with this family. Yani mwanzo mpaka mwisho shughuli yeye alikuwa karibu sana na hii familia na alibaruza from the traditional wedding mpaka huko white wedding, kabaruza hatari.
okay, the next one, huyu ni Lavish. Lavish bwana ametubaruzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yetu. Huyu ni mfanyabiashara tu yeye, lakini kajizoelea umaarufu mkubwa sana kwenye hii harusi.
Ya Priscilla and Jux, yeye alikuwa kule kama mgeni mwalikwa, na kwenye hii white wedding alikuja na outfit zake mbili, moja ndio hiyo hapo peach fulani na nyingine ni hii hapa. Kwa hiyo in short, huyu dada kwenye hii top 10 iliyoweka ya Wanaija na Watizi, na yeye yupo kwa sababu alitubaruzia from the start mpaka hapa. Nyinyi wenyewe mnaona huyu dada katokeleze, yani kajua kukomesha, kajua kutokomesha, katubaruzia hatari na nusu kutoka mwanzo mpaka sasa hivi. The dressing, the accessory, everything, the color, kila kitu kimekaa on point, and the makeup also iko on point. Nyinyi wenyewe mnamuona hapo amedamshi ile mbaya sana. Okay, let's move forward. Huyu hapo mdada mwingine wa Kiniger, yeye kaja na hiyo white dress yake ina shine vibaya sana, imejaa beads hapo za kutosha, na hiyo alivaa juu hapo kikofia chake, katinga na kimiwani fulani hivi na purse yake, hair yake, everything iko on point. Okay, turudi kwa TZ. Hapa tunaye msanii wetu pendwa kabisa Nandy. Nandy hiyo bwana ndio outfit yake alikuja nayo, na yeye kabaruza, yani kajua kubaruza hatari. Naweza nikampa yeye na Chioma, hawa wanalingana, huyu mmoja atakuwa namba 1, huyu mwingine namba 2. Nimependa sana dress yake ilivyokaa. Na Nandy hakuhudhuria hii white wedding, ila alifanya just a photoshoot na hiyo ndio nguo yake, lakini kiuhalisia hakuwepo yeye kwenye hii white wedding, alikuwa tu kwenye traditional wedding, then akafanya hii photoshoot. Okay, let's move forward to the Niger. So kuna huyu hapa mdada mwingine, hawa wengine ni maceleb huko Nigeria, ni maceleb, ni maactor, maactress, yani watu wenye vyeo vyao. Okay, huyu dada bwana ndo kaja na hiyo style yake, nguo yake imedamshi sana huko juu, majani anavoning'inia hadi raha. Okay, twende kwa huyu mwanadada hapa, ni mtizi kabisa. Msimwone kapendeza hivyo mkasema huyu ni Mnigeria. Nope, huyu ni Mtanzania. Na huyu pia alikuja na outfit zake mbili, alivaa nyingine nitaonesheni hapo mbele, then akavaa hii white. Umeona ilivyomkaa, iko white, haina mambo mengi, imekaa imetulia, just one color kutoka juu mpaka chini, everything iko kwenye silver, the purse, the accessories zote ziko rangi moja. In short, huyu dada alibaruza hatari. Yuko nyuma nyuma, hatuoneshi sana, lakini alibaruza na yeye, na with a very unique dress na color yake. Okay, ana dress nyingine ambayo kaivaa, nitaonesheni hapo, ya rangi ya peach alokuja nayo kwenye hii event ya white party. Hii hapo unaona ilivyokuwa very very stylish. Sijapata exactly video of this dress, lakini kuna hizi picture na zinajieleza vizuri kabisa. Na cheki viatu vyake pia vimekaa so stylish. Huyu dada na yeye katubaruzia, mshono wake umekaa vizuri kutoka juu mpaka chini. Watu wana hela jamani, kutoka kama alivyosema Uncle T, kutoka hapa TZ mpaka Niger sio kitu kidogo. Okay, twende mbele tena kwa wa Nigeria. Kuna huyu mdada pia ni mwigizaji, hiyo ndiyo outfit yake.
Imemkaa vizuri, yani the fit iko fitting vizuri ukizingatia naye mwenyewe mzuri. Hairstyle yake imekaa very simple and very nice. Hiyo aliweka hapo kichwani, sijui ni kofia hizi ama ni nini walizoweka I don't know, lakini kapendeza kadamshi huyu dada katokelezea. Haya, to move forward kwa WaTZ. Okay, huyu dada anaitwa Yasinta, naye hajatupa clear video tukaona dress yake ilivyokaa, lakini trust me, hii dress ukiiona kwa ukaribu ni nzuri. Kwa ukaribu simaanishi kwamba nilikuwepo nikaiona, lakini hii dress ukiiangalia iko, yani iko vizuri, ni nzuri in short, iko so perfect. Okay, turudi tena kwa Nigeria. Huyu bwana alitubaruzia kwenye traditional wedding, alikuja na mshono fulani hivi, hey, wa kukata na shoka, yani alikuja na mshono fulani hivi mzuri, na hapa pia katubaruzia kwenye hii white wedding. Pichi yake imemkaa vizuri, kofia yake juu, yani kapendeza. Purse yake hiyo ni nyekundu ama maroon, itakuwa kama nyekundu ama pink hiyo, kama nyekundu fulani hivi, lakini anyways, huyu dada bwana alibaruzi, yani watu wamekuja kama ma English lady, ma British lady fulani hivi.
And wow, this is Mina Ali. Embu iangalieni hiyo dress yake. Ah, hatari na nusu. Mina Ali kaua, yani kaua kaua kamaliza. The dress, yani the dress iko so hatari.
So
Nisemeje, yani sina maneno ya kuongea, lakini Mina Ali kajua kubaruza. Hiyo style ya nguo yake imekaa so perfect, so unique. Yani sitaki kuongea sana, lakini alibaruza hatari.
Irene Paul bwana akagoma kutupostia video yake iliyokaa vizuri, lakini hapo na yeye alibaruza kwenye hii top 10, na yeye nimemuweka katika waliopendeza, wamependeza. And in short, huyo mdada pia hapo ni Mnigeria. Watu wamepata fursa ya kukutana na Wanaija waki exchange mambo mbalimbali. Huyo pia ni Mnigeria. Mimi nimependa hii outfit yake, japo sijapata clear video, lakini hiyo outfit yake ni balaa na nusu. Yani huu mshono lazima utakuja kuushona.
And obviously
Bi harusi wetu lazima ndiyo awe namba moja kwa kupendeza. Kwa hiyo yeye bwana, yeye alipendeza hatari, japokuwa nguo zake zote hazikuwa vile za kutisha kivile, lakini alidamsh, especially this one. Kiona kigauni kiko so cute, and the cake, oh my god, did you see that cake? Hey, yani wameingia humo ndani ya cake. This cake is so big, 15 feet. Can you imagine? Oh my god, I can't. Hii keki ni kubwa sana bwana. Na si tu keki, imagine, angalia wameingia mpaka ndani. Can you imagine how big that cake is? Can you? Like ukiona hivi live, wanakula wageni waalikwa wote hapo, mpaka sisi tulikuwa nyumbani pia tunaletewa. Okay guys, don't forget to subscribe, like and comment kupata update zaidi za star and watu mbalimbali.
Na ambao tayari msha subscribe kwenye hii channel,
Thank you guys, I appreciate you so much, na nawaoneni wote na comment zenu na like zenu.